Mtawalia au mara kwa mara, si desturi ya mzee Mchekea Mwezi kukaa ameshika tama au yuko katika hali ya sikitiko na tukutiko la moyo. Huwezi kumkuta, ni nadra sana, kama kukiona kicheko jehanamu. Lakini saa hii nimempata anahuzunika. Nilipoweza kumwambia mzee Mchekea Mwezi, ni nini kimekusibu, mbona si kawaida yako? Anasema uzee unakuja na mambo mengi mjukuu wangu, maana kila kukicha napoteza marafiki na hata niliokuwa nao hawana akili zao kama walivyokuwa navyo wakati wa ujana wao. Nasema rafiki yangu huyu unayemuona, rafiki yake kweli alikuwa yuko hapo kando yake. Nasema huyu rafiki siwezi nikapiga naye tena stori, siwezi nikazungumza naye tena kwa sababu amekumbwa na hali ya UZULUFU. UZULUFU ni hali ya kupungukiwa akili, hasa unapozeeka. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Sema amekumbwa na UZULUFU huyu, yaani amepungukiwa akili kwa sababu ya uzee, hawezi tena kuunganisha matukio tukapiga stori kama tulivyokuwa tukipiga tukiwa vijana wadogo. Na pia amepatwa mara kwa mara, anapatwa na mghafala. Mghafala, kusahau sahau, anaghafilika. Kughafilika pia ni kusahau sahau. Leo namwambia hili amesahau, kesho namwambia vile amesahau. Na UZULUFU juu yake, UZULUFU, kupungukiwa akili kutokana na uzee. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Ndio akanambia uzee unakuja sasa hivi, anavumaika tu. Kuvumaika ni kuhangaika. Anavumaika tu sasa hivi, anahangaika kwa sababu ya UZULUFU, kwa sababu ya uzee. Namwambia anaingia huku yanatokea kule, hata ajui kama mlionana wala ajui kama mmeachana mambo. Kamsikiza mzee Mchekea Mwezi, kweli unamuonea huruma. Nasema ndio hivyo, ndio hivyo mjukuu wangu. Ndio uzee unafanyaje mjukuu wangu? Nacheka utafikiri mazuri. Akamwambia yule kijana navunja mifupa ingali meno upo, meno yapo, ni uzee wa kujia mjukuu wangu, lakini si kwa ubaya. Akamcheka sana akamcheka sana. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir, nayoka huku nikiweseka kwa turhani. Oh.